Mahakama Kuu Kanda ya Iringa imeanza kusikiliza kesi ya mauaji ya aliyekuwa mwandishi wa habari wa kituo cha television cha Channel 10 Daudi Mwangosi baada ya mahakama ya rufaa kufuta hukumu ya awali na kuamuru kesi hiyo kusikilizwa upya. Kutoka mkoani Iringa, Silvanos Kigomba ana taarifa zaidi.
Kesi hiyo inayomkabili askari wa jeshi la polisi Pacificus Cleophas Simon inasikilizwa na jaji wa mahakama kuu Mheshimiwa Sekela Moshi. Imeanza kwa kusikiliza ushahidi kutoka kwa shahidi wa kwanza Saidi Mnunka ambaye alikuwa mkuu wa kikosi cha kutuliza ghasia mkoani Iringa wakati tukio lilipotokea mwaka 2012 huko Nyololo wilayani Mufindi. Akitoa ushahidi wake, mkuu huyo FFU wa wakati huo Saidi Mnunka ameiambia mahakama kuwa wakati tukio hilo linatokea, yeye alikuwa ameongoza operesheni ya kuwatawanya wafuasi na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliokuwa wamekaidi katazo la mikutano na maandamano ya vyama vya siasa nchi nzima kupisha zoezi la sensa ya watu na makazi wakati huo. Ameendelea kueleza kuwa tukio hilo lilitokea wakati ghasia zikiwa zimekwisha tulia na amani kurejea katika eneo hilo, lakini wakati vikosi vya polisi vikiondoka kwenye eneo hilo, yeye akiwa kwenye gari la mwisho nyuma ya msafara wa magari yapatayo 9, mbele yao waliona kundi la askari wakiwa wamemzingira raia huku wakiendelea kumsumbua. Amesema baada ya kuona hivyo, aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Iringa wakati huo Michael Kamuhanda aliyekuwa kwenye gari ya mbele ya mkuu wa FFU Iringa alimwamuru mpambe wake kushuka na kuwafuata askari wale, kuwataka waache kumsumbua raia yule ambaye yeye alimtambua kuwa alikuwa mwandishi wa habari. Wakati mpambe wa RPC Kamuhanda alipowafikia askari wale, ndipo kilisikika kishindo cha bomu kwenye eneo hilo, na waliposogea kutazama kilichotokea walikuta mwandishi Daudi Mwangosi amekwisha fariki huku utumbo wake ukiwa umetawanyika. Ndipo walipogundua kishindo kile cha bomu kilimuua mwandishi huyo wa habari Daudi Mwangosi. Ameongeza kuwa siku ya pili, yani tarehe 3 Septemba 2012, aliitwa kwenye kikao kwa mkuu wa polisi wa mkoa na kumuonesha picha iliyochapishwa na gazeti la Mwananchi la siku hiyo na kumtaka kutambua askari walioonekana kwenye picha wakimsulubu mwanahabari Daudi Mwangosi, na kwamba katika picha ile yeye alimtambua askari aliyenyoosha mtutu wa bunduki aina ya long range kumwelekea marehemu Mwangosi kuwa ni Pacificus Cleophas Simon. Baada ya kumweleza mkuu huyo wa polisi mkoa, aliamuru PC Pacificus kuletwa, na alipoonyeshwa picha ile alijibu kuwa ilikuwa ni bahati mbaya, hakukusudia kumuua Mwangosi. Hata hivyo, jaji anayesikiliza kesi hiyo Mheshimiwa Sekela Moshi amekataa kupokea gazeti la Mwananchi kama kielelezo kwenye kesi hiyo, akikubaliana na pingamizi lililowekwa na wakili wa utetezi Rwezaula Kaijage aliyepinga gazeti na picha hiyo kupokelewa na mahakama hiyo kama kielelezo kama ilivyoombwa na wakili mkuu wa serikali Neema Mwanda. Kesi hiyo itaendelea tena kesho kwa mashahidi kuendelea kutoa ushahidi wao mahakamani hapo.